Oi, karibu katika huu mzigo hapa ambao unaitwa The Black Heart. Huu mzigo unamuhusu mwamba mmoja kuitwa Melki pamoja na kaka yake ambao wanahangaika kutafuta utajiri ili kusudi kuweza kujikomboa katika maisha ya umaskini. Hii hali inawapelekea wawili hawa kuweza kuingia katika tamaa nzito ya kutaka kutoa kafara ndugu zao, lakini hali hii inapelekea huyu mwamba kuweza kupoteza watu wake anaowapenda. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa hii simulizi. Mimi ni Kipaso Njeyara, bila kusahau kusubscribe. Okay, movie inaanza kwa kutuonyesha tukio la miezi 6 mbele ambapo huyu mwanadada alikuwa akitoka usiku hapa kwenda zake kujisaidia, na kwa bahati mbaya wakati huo anakutana na kiumbe cha ajabu. Huyu mwanadada akabidi kuweza kukimbia humu ndani na moja kwa moja kwenda paka kwa mume wake, na wakati anafika huku akabidi kuanza kumwamsha mume wake ili kusudi kumwambia kile ambacho amekiona kule nje, lakini kwa bahati mbaya na hamaki ya kwamba yule mume wake amebadilika na kuwa mwanamke ambaye akiwa anacheka katika haya mazingira hapa. Huyu mwanadada akabidi kukimbia katika haya mazingira na moja kwa moja akaenda kwa shemeji yake hapa na kuanza kumwamsha, shemeji, shemeji, shemeji amka. Na wakati huo shemeji yake akabidi kuweza kutoka hapa nje na kumuuliza ya kwamba kuna nini. Huyu mwanadada akabidi kuweza kunyoosha kidole na kumuonyesha kitu ambacho kinamfuata kwa nyuma, lakini kwa bahati mbaya anahamaki na kumuona mume wake ndiyo ambaye anamfuata kwa nyuma. Hapo ndipo ambapo huyu mwanadada anapozimia namna hiyo. Okay, tunarejeshwa nyuma kabla ya ile miezi 6 kuweza kupita. Hapa tunamuona huyu hapa mwamba hapa akiwa anafanya madude yake fulani fulani hivi, na wakati huu kuna huyu hapa mke wake ambaye alikuwa amelala katika haya hapa mazingira, lakini huyu mwanadada akaweza kupapasa hapa katika mazingira ambayo mume wake analala, lakini anashangaa mara baada ya kukuta ya kwamba mume wake hayupo katika hayo mazingira. Hivyo ndivyo ambavyo huyu mwanamke anavyoshikwa na wasiwasi na kisha anaamua kutoka zake nje na kwenda kumtafuta mume wake. Kwa wakati huu mume wake yuko hapa nje na akiwa anafanya mambo yake kadha wa kadha ya kichawi hapa, na kisha anapiga jicho katika hapa mazingira, lakini anashangaa sana mara baada ya kuweza kupiga jicho kwenye haya mazingira na kumkuta mume wake akiwa katika hizi nguo za kichawi na hapa akiwa anafanya makadadali fulani hivi ya kichawi. Hapa ndipo ambapo anaposhangaa na kumuita mume wangu. Huyu jamaa anashtuka sana, kisha huyu mwanamke anaingia zake ndani kimya. Okay, asubuhi na mapema huyu mwanadada bado anawaza kile ambacho kimetokea hapo jana. Huyu mwanadada analia sana kwa majonzi kwa kile ambacho amekiona kutoka kwa mume wake. Mume wake anakuja hapa na kisha anaanza kumshika mkono namna hii na kumwambia kwamba haya mambo yote ambayo ameyafanya ama ambayo anayafanya kwa sasa ambayo yeye anayashuhudia ameyafanya kwa sababu ya familia yao, pia ameyafanya kwa sababu yake, kwani mshikaji ndoto yake kubwa ni yeye kuweza kupata pesa, na ameamini kwamba njia hii inaweza kuwa sahihi kwa yeye kuweza kujipatia kipato chake ama kupata pesa ama kutajirika kupitia namna ambavyo wanafanya huu uchawi hapa. Mke wake anamwambia kwamba hii sio njia sahihi sana, lakini mwamba anabidi kumwambia kwamba wanapaswa kufanya hivyo ili kusudi waweze kufanikiwa ama waweze kufanikisha familia yao kuwa miongoni mwa familia nzuri sana hapo baadaye. Baada ya muda kidogo mwanaume wake anapokea simu hapa na kisha moja kwa moja anabidi kwenda kuipokelea pembeni hapa. Na wakati anaenda kuipokea hii simu ilikuwa ikimtaka afike mahala fulani, na huyu mwanamke wakati huo alikuwa akimsikia hapa. Basi bwana mwamba akabidi kuambia kwamba atafika katika hapo mazingira hapa. Upande huu hapa tunamuona huyu hapa mdada hapa akiwa ametokea katika hapa mazingira ya uani kwake, na wakati huu hapa kuna mazingira fulani hivi kama alikuwa anayafanya hapa, na kisha tunamuona mwamba akiwa anafika katika hapa maeneo hapa. Kumbe basi ile simu ya mwamba ambayo ilipokea pale wakati anazungumza na mume wake ilikuwa ni moja kwa moja imetoka kwa huyu hapa bi mkubwa hapa. Na wakati huu alipofika hapa akabidi kumpa taarifa ya kwamba mbona kuna vitu havipo sawa, mbona kuna vitu natamani kuvifanya lakini haviendi sawa, kuna kitu gani ambacho wewe umekifanya Melki? Huyu jamaa akabidi kumweleza ukweli huyo hapa mdada ambaye anaonekana ni mkuu wao wa kazi, na hapa anamwambia ya kwamba mke wangu ameshafahamu siri yangu na amenikuta jana nikiwa nafanya mazingira fulani hapo nje kwangu. Basi huyu binti akabidi kumwambia ya kwamba ni kweli hapo umeharibu vibaya mno na adhabu yake ni kubwa sana kwa wakuu. Hapa ndipo ambapo anapobidi kumwambia ya kwamba inapaswa mke wako afe au ajiunge na kikundi chetu, na isitoshe inabidi mama yako naye pia aweze kufa ili kusudi iwe kama sehemu ya kafara, lakini pia iwe sehemu ya kufidia haya makosa ambayo jamaa umeyafanya. Na wakati huo kumbuka ya kwamba mke wake alikuwa akisikia kila kitu katika upande huu, na hapa ndipo ambapo aliposhikwa na wasiwasi mkubwa sana, na huyu mwanamke akabidi kuweza kutoka mbio katika hayo mazingira hapo. Huyu mwanadada wakati anatoka mbio, mara ghafla akampamia huyu hapa mama njiani ambaye anaonekana ni kipofu hapo. Kisha huyu mwanadada akabidi kumrejea na kumnyanyua huyu kipofu na kisha kumwambia kwamba pole na samahani. Huyu kipofu hapa akamwambia kwamba usijali, kisha akamwomba ya kwamba ampeleke nyumbani kwake. Basi huyu mke wake na Melki akabidi kumpeleka moja kwa moja huyu mwanadada kipofu mpaka nyumbani kwake, na alipofika hapa akamwambia kwamba asante na anaondoka, lakini huyu kipofu akamwambia kwamba subiri kwanza, kuna zawadi yako natamani nikupatie. Hapo ndipo ambapo huyu kipofu akabidi kuingia zake ndani na kisha akamwambia kwamba zawadi yangu Ni hii hapa. Kisha akamlazimisha ya kwamba anywe, kwani hii ni kinga. Huyu mwanadada akabidi kuweza kuinywa bila kujua ya kwamba ni nini ambacho anakunywa. Kisha baada ya kunywa akamwambia kwamba hicho tu ndicho ambacho nilitamani kuweza kukupa kama sehemu ya zawadi. Kisha akamruhusu huyu binti aweze kuondoka katika hapo mazingira hapo, na huyu binti akaondoka hapo. Okay, mara baada ya Milki kuweza kutoka katika yale pale mazingira, Milki alikuja moja kwa moja kwa kaka yake hapa, na kisha akamwambia ya kwamba alizani ya kwamba kila kitu kitakuwa simple namna hii, lakini hatua ambayo wakuu wameweza kuifikia juu ya kile ambacho kinapaswa kuweza kufanyika cha kutoa kafara mke wake pamoja na maza yake, hichi kitu kinamfanya huyu jamaa kuweza kujuta sana juu ya kile ambacho anapaswa kukifanya. Huyu jamaa anamwambia ya kwamba mara zote majuto huwa yanakuja mara baada ya kuweza kufanya tukio husika. Lakini hapa ndipo ambapo huyu kaka yake anapobidi kumwambia ya kwamba Milki, maisha yetu ni magumu hapa, na wewe mwenyewe unaona hali ya bi mkubwa sasa hivi amechoka vibaya mno. Hatuna hela hata ya kuweza kumchangia mama yetu akaweze kupata figo, hatuna hela hata kuweza kumhudumia mama yetu, au bora vipi mama yetu akate moto na wakati hatuna pesa. Akamwambia kwamba huo huoni kama huu ndio utakopo ni wendazimu zaidi. Akabidi kumwambia ya kwamba wanapaswa kuweza kumwaisha mama yao sasa hivi ili kusudi wao waweze kupata pesa, na kuhusu mke wake asiwaze, kwani hata yeye mwenyewe aliweza kupoteza mke wake katika hayo hayo mazingira. Huu ndio kaka yake ambapo anabidi kuweza kumshauri huyu jamaa kuweza kufanya hivi vitu na kumwambia ya kwamba umaskini wa kwetu sisi tuliokuwa nao unapaswa tuweze kuupambania na kubadilisha kabisa na kubadilisha maisha yetu hapa kijijini. Tumekuwa tukidharaulika na tumekuwa tukifukuzwa kwenye majumba ya watu kwa kukosa kodi. Hii hali wewe haikuumizi? Hapa ndipo ambapo kaka yake akabidi kumshawishi sana na kumwambia kwamba aendelee kukaa kwenye ule ule mstari ambao mkuu wake alimwambia. Okay, upande huu hapa wa mama yake na Milki. Huyu mama ana watoto wanne, wawili ni Milki pamoja na kaka yake kule ambao tumewaona, lakini wawili ni hawa watoto wa kike, mmoja akiwa mkubwa mwingine mdogo. Lakini hawa watoto wa kike wote wanaishi mjini na leo hii wamekuja hapa kwa ajili ya kumuona mama yao, na wanasema ya kwamba hali ya mama yao imezidi kuwa nzuri kwa sasa. Na wakati huo wanazungumza na kuzungumza na mama yao na kuendelea kumfariji kwamba atapona muda si mrefu. Hapa wifi yao anafika ambaye ni mke wa Milki, na wakati huo amekuja hapa kwa ajili ya kumjulia hali mama yake. Alipofika hapa, huyu mwanadada akabidi kumwambia mama yake ya kwamba anahitaji kuzungumza naye. Hapa ndipo ambapo mama yake akabidi kumfukuza huyu mdogo wake na kumwambia kwamba aende zake ndani, kwani ana mazungumzo na wifi yake. Basi bwana, mke wake na Milki akataka kuzungumza juu ya kile ambacho mwanaye anataka kumfanyia yeye, lakini huyu mwanadada anapohitaji kuweza kuzungumza, hapa ndipo ambapo anaposhikwa na kigugumizi na ghafla koo linakwama namna hiyo. Hapa ndipo ambapo anapoitwa yule wifi yao mdogo ili kusudi aweze kuja mazingira haya hapa na maji, na kisha anamkabidhi hapa haya maji. Huyu mwanadada anakuwa sawa, lakini anamwambia kwamba mama, nilikuwepo, nitakuja tena baadaye. Hapa ndipo ambapo anashindwa kuelewa kabisa nini ambacho alitaka kukizungumza, lakini huyu mwanadada ile dhamira yake kutaka kuzungumza ukweli kwa mama mkwe imeshindikana kabisa. Okay, upande huu hapa usiku, mke wake na Milki hapa anazungumza na Milki na kumwambia kwamba kwa nini ameamua kufanya hivyo. Milki anabidi kumwambia mke wake ya kwamba anapaswa kuweza kufanya hivyo, na hii ni kutokana na hali halisi ambayo alimwelezea hapo awali, na kumwambia kwamba anampenda sana mke wake. Mke wake akabidi kumwambia kwamba inakuwaje unasema unanipenda ingali uko tayari kuweza kunikatisha moto mimi na pamoja kumkatisha moto mama yako. Huyu jamaa akabidi kumwambia kwamba mimi ni kwa sababu nakupenda sana, hili jambo siwezi kulifanya kutoka kwako. Mke wake anabidi kumwambia kwamba wewe ni muongo sana. Mwisho wa siku jamaa akabidi kumwambia kwamba mke wangu, tunapaswa tuweze kuungana kwa pamoja ili kusudi kuweza kutoka kwenye haya majanga. Mke wake hapa ndipo akamwambia kwamba hapana, yeye hawezi kufanya hivyo kabisa, tena yeye hawezi kabisa. Mwisho wa siku mke wake akalala katika haya mazingira. Okay, asubuhi na mapema mke wa Milki pamoja na Milki wanaamka hapa katika haya mazingira hapa. Na hapa ndipo ambapo Milki pamoja na mke wake wanapotoka katika haya mazingira na kuwakuta watu hawa wawili wakiwa wamesimama katika hapa mazingira. Na kisha hawa watu wawili hawakuzungumza chochote na kuondoka katika huo ua wa hapo nyumbani kwao. Hapa ndipo ambapo Milki pamoja na mke wake akatazamana. Mke wake akabidi kumuuliza ya kwamba hawa ni wakina nani? Milki akawa hana jibu. Mara ghafla tunamuona huyo hapa dada yake na Milki akiwa anakuja katika haya mazingira akiwa analia sana na kusema ya kwamba mama amefariki, mama amefariki. Hapa ndipo ambapo tunapata taarifa ya kwamba mama yake na Milki amefariki. Okay, tunarejeshwa siku huo manano alivyokuwa kabla ya kifo cha mama yake. Hapa tunamuona Milki pamoja na mkuu wao pamoja na huyu jamaa hapa pembeni. Hapa ndipo ambapo mkuu wake anapobidi kumwambia ya kwamba hivi ndivyo ambavyo kafara yetu itakavyokuwa. Hapa tunaona huu hapa mwili ni mwili wa mama yake na Milki. Na huyu mkuu anabidi kumkabidhi hichi chungu na kumwambia Milki ya kwamba akipasue kwenye kichwa cha mama yake na kumwambia ya kwamba endapo atapasua hivyo basi ndivyo ambavyo watakuwa wameitoa hii kafara ya mama yake na Milki. Milki akabidi kuchukua hichi chungu, lakini mwisho wa siku huyu jamaa kabla hajapasua chungu kwenye kichwa cha mama yake, tunaona mwamba akiwa analia sana, analia vibaya mno, machozi akiwa anamtoka hapa.
Huyu jamaa hapa pembeni akabidi kumshtua mkuu wake na kumwambia kwamba muone jamaa analia. Mkuu wake akabidi kumwambia kwamba basi, kwani mama yake tayari ameshakata moto, lakini hii kafara haijapokelewa kabisa, kwani machozi yake ndiyo ambayo ameitia nuksi hii kafara hapa. Yaani maana yake hii kafara ya Meriki mbali na mama yake kufariki, lakini ameitia doa mara baada ya kuweza kulia, kwani ilihitajika ya kwamba mwamba atoe hii kafara akiwa na moyo wa ukunjufu kabisa bila kukunja. Okay, hayo ndiyo ambayo yalitokea usiku huu wa leo kabla ya kuja kwa taarifa ya msiba. Okay, tunarejeshwa huku kwa huyu mdada hapa ambaye ni mke wake na Meriki, na hapa alikuwa analia sana, Meriki akiwa pembeni hapa na kumwambia kwamba hakutegemea kwamba mume wake angekuwepo na roho ya kikatili namna hii. Basi mke wake akiwa anaendelea kulia hivyo, Meriki akabidi kumsogelea huyu hapa mke wake na kisha akamkumbatia katika haya mazingira na kuanza kumpromoshia maneno matamu pamoja na ya kumfariji. Huyu mwamba hapa nilianza kumuona Sharukani, nikamuona Amitabh Bachchan, nikaona watu wote wa Kihindi. Jamaa alimbembeleza sana huyu manzi. Mwisho siku manzi akabidi kugeuka na kumkumbatia namna hiyo, lakini mwamba akabidi kuweza kumgeukia hapa na kisha akamwambia kwamba aende moja kwa moja msibani. Basi bwana mke wake na Meriki hakuwa na chochote cha kuweza kupinga. Huku msibani mke wake na Meriki tayari ameshafika hapa, na hapa msibani kuna huyu jamaa hapa ambaye ni jirani mwema tu, amefika hapa na kuanza kupiga mahesabu na kuanza kupanga mipango ya kwenda kumpumzisha mama yao na kina Meriki. Lakini cha ajabu hapa msibani hakuna Milki wala hakuna kaka yake na Meriki ambaye ameweza kufika katika huu msiba hapa. Huyu jamaa alikuwa mwanaume peke yake hapa, na hapa akiwa akizungumza na dada yake na Meriki, na huyu jamaa akamwambia kwamba mbona majirani ndio tupo hapa, lakini simuoni kaka yake na Meriki wala watoto wa huyu Manza hapa. Lakini huyu mdada ambaye ni dada yake na Meriki akabidi kumwambia kwamba yeye mwenyewe hafahamu hichi ambacho kinatokea katika haya hapa mazingira. Mwisho wa siku huyu jamaa akabidi kusema ya kwamba hichi kitu ni kitu cha ajabu sana kukiona katika hii familia. Mwisho wa siku akabidi kumuita mke wake na Meriki hapa pembeni na kumuuliza ya kwamba mume wake yuko wapi. Mke wake na Meriki akabidi kumjibu ya kwamba yeye mwenyewe anashangaa, kwani mume wake alimwambia ya kwamba atakuja, lakini yeye mwenyewe anashangaa mpaka sasa hivi mume wake hajaweza kutokea katika haya mazingira ya hapa msibani. Okay, baadaye mke wake na Meriki anafika zake nyumbani na kumwambia mume wake ya kwamba wamefanikisha walichokipanga. Huyu jamaa anabidi kumwambia ya kwamba anaumia sana kumpoteza mama yake, lakini mwisho wa siku walipaswa kuweza kufata masharti ambayo walipewa pamoja na yule mkuu wao pale. Waliambiwa kwamba wasiweze kufika msibani. Huyu jamaa hivyo ndivyo ambavyo anamwelekeza mke wake. Mwisho wa siku anabidi kumwambia ya kwamba hata mwenyewe anaumia sana kwa kile ambacho kimetokea, lakini huyu jamaa kwa uchungu sana anabidi kumwambia kwamba kuna kitu usiku huu anapaswa kwenda kukifukua kule mgombani, na hii ni kutokana na maelekezo kutoka kwa wakuu wake mara baada ya kuweza kumzika mama yao. Okay, kama ilivyo ada usiku ukaingia, huyu jamaa akabidi kwenda kufata masharti ambayo alipewa, na moja kwa moja mwamba akabeba chepeo na kuingia hapa migombani kufukua kama vile ambavyo aliambiwa na mkuu wake wa kazi. Hapa ndipo ambapo jamaa akabidi kwenda kufukua hapa, na kisha mwamba anaanza kufukua, anafukua anafukua, lakini sasa kinachotokea hapa ni cha ajabu mno, kwani mwamba alikuwa anadhani ya kwamba akifukua hapa kitatokea pesa, lakini walitokea wadudu wa ajabu sana. Mwamba akabidi kukimbia katika haya hapo mazingira. Mwisho wa siku kuna kiumbe cha ajabu sana hapo kinatokea. Mwamba akatoka mbio vibaya mno, moja kwa moja mpaka kwa mke wake, na hapa anamkuta mke wake akiwa amelala. Jamaa akabidi kuweza kujifunika shuka kwa uoga sana. Okay, ni asubuhi na mapema tunamuona huyu hapa Meriki hapa akiwa na mkuu wake wa kazi, na mkuu wake wa kazi ameonekana akimlalamikia sana, kumwambia kwamba wewe mbona kila siku umekuwa ni mtu ambaye unakosea sana, kila nikikuelekeza unakosea. Huyu jamaa akamwambia ya kwamba hakuna nilichokosea, bali nimefanya kila kitu, lakini matatizo yanazidi kuongezeka. Huyu mkuu wake wa kazi akabidi kumwambia ya kwamba kuna kitu umekosea sana. Baada ya muda kidogo kunasikika sauti zikiwa zinatoka angani, na huyu mama anasikiliza hapa. Mwisho siku anamgeukia Meriki na kumwambia kwamba ipo namna ya kuweza kufanya ili kusudi kuweza kuweka sawa haya mambo. Huyu Meriki akabidi kumuuliza namna gani hivi? Basi huyu mkuu wake wa kazi akabidi kumwambia kwamba anabidi kuweza kutafuta mwanamke ambaye amefukiwa siku 3 zilizopita, ambaye amezikwa siku 3 zilizopita, na kisha amchukue yule mwanamke na kufanya naye tendo. Bwana, hichi kitu kinashangaza sana. Lakini mwamba akakubali hayo na kusema ya kwamba atalitimiza na hili. Basi usiku ulipoingia, mwamba kama kawaida yake akabeba chepe, akabeba pamoja na zana za kazi ili kusudi kwenda kutafuta mtu ambaye amefukiwa siku 3 zilizopita. Mwamba akaenda, mwisho siku akakutana na hili hapa kaburi hapa, na kisha mwamba akabidi kuanza kufukua hapa. Amefukua, amefukua, mwisho siku akabidi kuweza kuitoa hii hapa maiti hapa. Na wakati anaitoa hii hapa maiti akabidi kuweza kuifunua hapa. Na wakati mwamba anaifunua hii hapa maiti, mara ghafla anaishangaa hii maiti imeweza kutoa macho na kisha ikamshika mikono. Hichi kitu kwa mwamba alishindwa kabisa kuweza kukivumilia. Hapa ndipo ambapo mwamba alipiga kelele sana, mwisho siku akajinasua kwenye mikono ya hii hapa maiti na kukimbia kabisa. E bwana, matatizo kwa mwamba yanazidi kabisa, lakini mwamba kila anachoambiwa anashindwa kukifanikisha katika kipindi hichi cha hivi karibuni. Hatujui tatizo ni nini, lakini mwamba anakwama sana kwenye kila anachokipanga hapa. Okay, asubuhi imefika, lakini hapa tunamuona mwamba akiwa amedhirai katika haya pa maeneo ya makaburini hapa. Upande huu hapa wa pili tunamuona dadake na Meriki hii asubuhi hapa akiwa na mume wake hapa akiwa anamfariji sana juu ya kile Kile ambacho kimemtokea, kwani anajua ya kwamba mke wake yupo katika majonzi mazito ya kuweza kumpoteza mama yake. Huyu binti anamwambia ya kwamba mama yake amemzoea sana, kwani ndio kitu ambacho kinamfanya huyu mwanadada muda wote akae na mawazo. Basi huyu mume wake anamfariji sana mke wake na kumwambia kwamba kila kitu kitakuwa poa, hata yeye mwenyewe anaelewa situation ambayo mke wake anaipitia. Baada ya muda kidogo tunamuona mke wake na Meriki akiwa anakuja katika haya mazingira walipo hapa, na hapa mume wake na huyu binti anabidi kumwacha mke wake na Meriki haje hapa kuzungumza na wifi yake. Hapa ndipo ambapo mke wake na Meriki anapobidi kumwambia wifi yake ya kwamba anapaswa kuweza kurudi nyumbani kuweza kumtengenezea chakula mume wake. Hapa ndipo ambapo tunapogundua ya kwamba kumbe varangati lote ambalo linamtokea usiku huyu mume wake, kumbe mke wake alikuwa amelala huko msibani. Basi huyu mdada akabidi kumuuliza na kumuuliza ya kwamba mume wako anawaza nini mpaka sasa hivi, hajaweza kufika msibani, lakini mpaka sasa hivi sijui anafikiria nini. Mke wake na Meriki akabidi kumwambia wifi yake kwamba kuna siku atamwambia ukweli juu ya mambo yote ambayo yanatokea, lakini kwa leo ameshindwa kabisa kuweza kumwambia. Okay, tunarejea upande huu hapa ambapo huyu jamaa ndo anaamka katika hii sehemu ya makaburi hapa, na wakati huu anaanza kuona mauzauza. Kuna hii hapa maiti ikiwa inatoka kwenye hili hapa kaburi, na mwamba akabidi kuweza kutoka kukimbia katika hayo hapo mazingira hapa. Na wakati anakimbia, washikaji wanacheza naye kimtindo hivi, kila akienda huko anakutana nao, akienda huko anakutana nao, akienda huko anakutana nao. Yani jamaa kila anapokwenda katika hilo eneo anakutana nao. Mwisho wa siku huyu jamaa akasimama katika haya mazingira na akamwambia ya kwamba umekosea masharti, umekosea masharti, hivyo basi tutakuadhibu wewe pamoja na familia yako, umekosea masharti. Kisha akaona kiumbe cha ajabu hapo mbele, mwamba akabidi kuweza kukimbia katika haya mazingira hapa na kisha akajificha. Mwisho wa siku mwamba akaweza kufanikiwa kuweza kutoroka katika hayo hapo mazingira ya hapo makaburini. Okay, upande huu wa pili tunamuona mke wake na Meriki hapa akiwa zake njiani anarejea zake nyumbani kwake. Na wakati huu mke wake na Meriki anarejea nyumbani, mara ghafla anaangalia chini na kukutana na vitu vya ajabu hapa, yani kama damu ikiwa inachemka katika hayo hapo mazingira. Mke wake na Meriki akabidi kuweza kurudi alipotokea. Wakati anarudi alipotokea, mara ghafla anagongana na huyu hapa mwamba hapa. Na kisha huyu mwamba anabidi kumwambia ya kwamba tulikwambia ukae kimya, lakini wewe unataka kusambaza hichi ambacho unakijua hivi sasa. Hapa ndipo ambapo mke wake na Meriki akabidi kumuuliza ya kwamba kwani wewe ni nani, mbona sikufahamu? Huyu jamaa akabidi kumwambia ya kwamba unataka kunifahamu mimi ni nani? Kisha mwamba akageuka na kuwa kiumbe cha ajabu. E bwana, kwa msisitizo huu mke wake na Meriki akashindwa kabisa kuweza kuvumilia hichi ambacho amekiona hapa. Hapa ndipo ambapo alipoteza fahamu katika hayo mazingira hapo, na hichi kiumbe moja kwa moja kikaweza kupotea katika hayo mazingira hapo. Mara ghafla tunaona mahali ambapo mke wake na Meriki ameweza kupoteza fahamu, mvua ikiwa inanyesha hapa. Na hapa ndipo ambapo tunakumbushwa mahali ambapo mke wake na Meriki aliweza kupewa dawa na kuambiwa ya kwamba anywe, hii itakuwa ni kinga. E bwana, kumbe ile kinga ambayo mke wake na Meriki aliweza kupewa, hapa ndipo ambapo inapomsaidia vilivyo. Na hapa ndipo ambapo mvua inanyesha katika haya mazingira yake na inampatia nguvu sana mke wake na Meriki na kuweza kupata fahamu. Na kisha mke wake na Meriki anaweza kunyanyuka maeneo haya hapa spidi moja kwa moja anafika nyumbani. Hapa ndipo ambapo mke wake na Meriki pamoja na Meriki yenyewe wanapokutana hapa mazingira ya hapa nyumbani. Mwamba anabidi kumwambia kwamba wakae kimya, kisha jamaa anabidi kumkumbatia hivyo kumtoa mke wake wasiwasi, japo kuwa mwamba naye mwenyewe ana wasiwasi. Basi bwana, tukio hilo linakuisha na huyu jamaa Meriki anamrejesha mke wake ndani humo. Hapa ndipo ambapo tunarejeshwa kabisa kwenye lile tukio la kwanza, mke wake na Meriki akiwa anatoka usiku huu kwenda kujisaidia, lakini kwa bahati mbaya anakutana na kile kiumbe cha ajabu. Mwisho wa siku anabidi kuweza kukimbia hapa mazingira haya na kwenda kumwamsha mume wake ambaye alikuwa amelala huko nyumbani. Lakini cha ajabu zaidi anakuja kushangaa kwamba hata yule mume wake aliweza kugeuka na kuwa mzuka hapa. Hapa ndipo ambapo mke wake na huyu Melki akabidi kuweza kukimbia moja kwa moja kwa shemeji yake kwa ajili ya kuomba msaada, lakini wakati anakimbia na kumuonyesha kitu ambacho kinamsibu, na hapa ndipo ambapo mke wake anaposhangaa na kushangaa ya kwamba ule mzimu tena umegeuka na kuwa mume wake. Huyu mke wake akabidi kuweza kukata moto katika haya mazingira haya hapo. Kumbe bwana, lile tukio la siku ile lilikuwa ni kweli, na mke wake na Melki aliweza kukata moto hapa. Huyu jamaa aliweza kufidia mapito ambayo anayapitia, na huyu jamaa aliweza kuitumikia adhabu yake vilivyo. Na hapa ndipo ambapo mwamba anapoteza mke wake. Kwa mwamba anatumikia hii adhabu, mwisho wa siku bila mafanikio yoyote, utajiri hajapata na chochote hajapata, lakini anapoteza mama yake. Mwisho wa siku mwamba anapoteza pia na mke wake. Wote hawa wawili hakuna aliyetajirika kwenye hicho kijiji. Bila shaka haya mambo tunaishi nayo na tunakuwa nayo katika mazingira ya kawaida. Na huu ndio unakuwa mwisho wa huu mzigo hapa ambao unaitwa The Black Hat. Wewe umeonaje huu mzigo? Endelea kushusha comment yako bila kusahau kusubscribe. Mimi naitwa Kipaso JR. Oi.